Mama yangu, game over.
Hey, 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 hey.
My husband, ni nini?
Tumeshangaa sana.
Ni nini?
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu?
Ni nini imefanyika?
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Si Kenya imepigwa 8-0 na Senegal.
You cannot be serious.
Lakini si wamejaribu.
You cannot be serious.
Yaani wafungie hiyo zero.
Leta simu hapa.
Ai, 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 ai. Senegal tuliwafanyia nini? Tuliwafanyia nini mtuambie tujue? Mnatufungaje 8 8-0? Alafu first half 6. We imeshakaa mbaya, imeshakaa mbaya. Tunafungwaje 8-0? Hata si mtuambie tuliwafanyia nini? Mnataka nini kwetu tuwapatie 8-0? Kenya tunafaa kuacha tu tucheze na akina Uganda na Matanzania kwenda huko tukiwafunga funga zetu zetu. Tunafungwaje 8? First half 6. Bao zilikuwa zinaingiaje? Na nimevalia jezi. Jezi ya Kenya, alafu tunafungwa. Mungu Baba. Na hata tujafunga hata moja. Kenya.
Ai, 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 hapana, hapana, hapana. Dakika ni 64. Tushapigwa 7. Senegal ni nini tunang'ang'ania? Ni nini tuliwakosea? Kama ingekuwa ni Uganda at least inaeleweka juu sasa ni kama wanataka Indian Ocean ati ni yao. Ama Tanzania nchi jirani. Senegal ni nini? Hata tuko kwa World Cup lakini mnatuua. Bao 7 tunapeleka wapi sasa? Dakika ni 67. Bao 7 tunapeleka wapi? Tuliwakosea wapi? Sasa mtu anasema tu kama mtu amekosea mtu, unasema tu, unaambia tu mtu kuna place ulinikosea, sasa ndio maana nalipisha nini kisasi. Sasa hii ni mambo gani? Dakika ni 60 something, tushakulwa 7. Ai! Ai! Hapana, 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 hapana. Hii hapana. Na hii ichunguliwe na government. Hii angaliwe. Hii government ya Senegal na ya Kenya wakae chini waone kibenye watafanya hii mambo. Sasa hii mambo hii ni conflict. Hii sasa ni conflict hii.
Benni McCarthy afutwe kazi. Hakuna kocha wa Harambee Stars tangu kwa historia ya football ianze. Kenya ishapigwa bao 8. Umaisikia wapi? Yaani upigwe 8 mtungi. 8-0. Yaani kama wewe ni Ten Hag useme jameni uende mapema. Yaani huwezi kuja upigwe bao 8 mtungi jameni. 8-0. Mnataka sasa akina Tanzania watucheke jameni. Uganda watucheke. Tutajificha wapi jameni? Hata ndege msipande mrudi hapa. Wakenya warudi, wachezaji warudi hapa, lakini McCarthy ubook ndege South Africa. Urudi South Africa jameni. Hatutaki aibu ndogo ndogo ati 8 mtungi. 8 mtungi, kwani sisi ni academy? Kwani sisi ni under 21 jameni? Hapana bwana. Alafu to make the matters worse, weke Aldin Kibet, aweke Ogam, unaweka squad yako gani jameni? Hakuna hata player moja FC Leopards tumeita jameni. Huyu kocha afutwe kazi bwana. Apande ndege aende South Africa.
You know mathematics.
Mama yangu.
If Senegal was beaten by Brazil 2-0 and Senegal has beat Kenya 8-0.
You cannot be serious.
No, if you do cross multiplication, Kenya versus Brazil.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
16-0.
Hey! You cannot be serious.
Guys, inaweza kuwa tunaekelea nini Uganda mambo mingi ati oh wanataka kunyang'anya Indian Ocean. Kumbe ni ya Senegal. Si serikali ingetuambia tu ni ya Senegal, tuache kusumbua na nchi jirani Uganda na Tanzania. Kumbe hii mambo ni ya Senegal na wamekaa tu wamenyamaza. Hii serikali yetu hii hawaongelei. Sasa angalia ama mao maplayers wanataka 1 million. Juu mimi nashangaa hizo bao 8 zimeingia wapi? Bao 8 zimeingia na wapi? Eh? Sasa basi hii mambo si wangemaliza tu mapema, watuambie tu oh, haikuwa mambo na nini, ilikuwa mambo ya Indian Ocean. Ndio maana tumewapiga hivi. Si nchi jirani tutaambia nini? Nchi jirani. Nchi jirani tutawaambia nini? Sisi hata tuko na nguvu kweli? Sisi hatuna nguvu sahihi. Ni kunyamaza. Sasa angalia. Ni friendly. Hii si World Cup, ni friendly. Na tunafanywa hivi. Friendly yenye umekubaliwa kufanya sub 11. Kwani huyu goalkeeper ni kwani wamerudisha Matasi tena kwa goal ama ni nini jamani? Huyu sidhani kama ni Kenya 1. Juu wamefunga kila side, hatuwezi watch game, tuna watch tu kwa live score. Ai.
Ai bana, Senegal hizi show off gani gani hizi? Ati mnapiga Kenya bao 8. Sisi kama Kenya si hakuna kikombe tulikuwa tunachezea. Hiyo ilikuwa friendlies. Na nyinyi mko na trauma ya kupigwa na Brazil, mnakuja kujitoa hasira na Kenya hapa. Ati mnafunga bao 8. First half mnafunga bao 6.
Huyo ni Jackson anakuwa ati Prime Nazario, eh? Anakuwa Nazario anafunga mabao zingine ndechu ndechu. Ai, hapana bana. Senegal ati mnashinda na Kodengre. Ati juu mlipigwa Kodengre na Brazil, nyinyi mnajifanya ati mtapiga Kenya na Kodengre. Ai, hapana bana. Hapana, hapana Senegal. Hii hakuna kikombe tulikuwa tunashindania hapo. Ilikuwa friendlies bana. Na sisi kama Kenya hatungejichokesha. Hiyo si game ya kujichokesha bana. Eh? Sasa mmefunga mabao zenyu zote za World Cup.
Senegal 8 Kenya 0. Makosa imefanyika. Hey, ama ni vile maboys hawakuambiwa watapewa 1 million ndio maana mnyorosho hivyo hadi Jackson wanashine na sisi. Kwa wachezaji wote Jackson anafunga mbili. Kuliendaje Kenya? Lakini wangekuwa wakali wangefunga kama 10. Tushaeka grudge na Senegal. Senegal mkuje Kasarani tuwaonyeshe sisi ni nani. Sisi tunapigaga mtu hadi tukiwa na red card. Hey, ama taki walipewa nini huko?
Sadio Mane na Nicholas Jackson ule jamaa na Bayern Munich. Ungekuwa mkali unge make sure umepiga hat-trick. Nicholas Jackson, hizo bao umepiga leo Kenya hizo bao mbili. Nataka pia umake sure umefunga Arsenal. Usipofunga Arsenal wewe ni mnyonge. Yaani mnapiga Kenya bao 8 mtungi 8-0 na mnapiga kifua hapa. Hiyo ni timu haiko World Cup, timu haiko na Aldrine Kibet, timu haiko na Ogam, eh? Mnapiga kelele hapa na juzi mmepigwa na Brazil 2-0. Mpaka mkaumiza Gabriel Magalhaes, ndio Nicholas Jackson afurahia against nini? Afurahia against Arsenal Champions League. Arsenal gani jamii? Naja niwaambie watu wa Senegal, nyinyi wanyonge. Kama nyinyi wakali, endeni hiyo club hiyo World Cup pale USA, mpige club ya GOAT Argentina, nane mtungi niogope. Amwezi piga wanyonge hapa, kocha ako confused, kocha jielewi, kocha na South Africa, alafu unapiga hapa kifua ati wewe umepiga Kenya. Kenya gani? Eh? Mnyie hamjapiga Kenya. Timu ya Kenya najua ni akina Ogam, akina Aldrine Kibet, sijui imepiga Kenya gani nyinyi? Eh? Na wewe McCarthy, panda ndege South Africa. Hatuwezi cheka na Tanzania hapa wamechanganyikiwa juu ya maana ya football, hata economy hawana, alafu tuchekelea hapa juu ya McCarthy na juu ya Senegal. Puzi hiyo.
We ni kama makosa imefanyika. Yaani hiyo ni Kenya yangu. Kenya inapigwa bao ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka nane. Na Wakenya wanaangalia tu. Hii ni Kenya ama te Kenya? Hmm? Hii si Kenya hii. Yaani bao nane mkiangalia hivi. Lakini mimi najua shida. Shida ni kuwa wa Senegal ni watu weusi ba. Tumeletewa watu giza giza. Yaani unashangaa tu mpira imeshaingia kwa neti. Hata kama wewe ni Brian Omondi unataka ushike nini? Unashangaa tu ball inacheza tu peke yake hapo kwa uwanja. Paka Nicholas Jackson yani Jackson anafunga. Hii Kenya yangu, hii ndio tulikuwa tunataka kupeleka World Cup hii. Hii tungepata England si wangetufunga hata bao 50. Kwani ni basketball? Bao 8. 1 2 3 4 paka 8. Ai, hii Kenya, Acha tukuje sasa tufocus na vitu zingine.
These things of scores, we must agree. You can score up to what? Because it's not right, those things they are doing of going to 6, 7. It's an unacceptable thing which we need to regulate so that the integrity of the club, man, is not wiped away on that day.
Bwana, international break, bwana, international break. Eh? Sio Kenya kupigwa 8-0, sio Gabriel Magalhaes kupata injury. Sasa Gabriel Magalhaes anaumia for 2 months again aje? Mbona tena jamani? Juu ya international break, international break ina jamani. Eh? Sasa Jackson leo ameshine. Jackson anapiga bana watu machenga anapiga jamani. Juu ya international break. Hizi vitu zinafanya bana Arsenal sasa angalia defense. Anyway, bado najua defense iko salama. Defense tuko na Hincapié na tuko na Mosquera, wacha Gabi aende relax kidogo. By the time anarudi, tutakuwa tumeenda bado tuko mbele, eh? Lakini international break tafadhali. International break pia mweke mtu akipigwa bao mingi sana first half, anaweza cancel game asirudi second half. Vitu kama hizo jamani, eh? Tufanye vitu haraka haraka. International break, bye bye.
Mzee, unajua ukishapigwa bao 6 first half, hakuna haja ya kurudi kucheza second half. Eh? Hata Dream League na eFootball huwezi pigwa bao zimepita 7, ni mbaya. Lakini tunaelewa Harambee Stars, mambo mingi inaendelea home. Indian Ocean inaibiwa, sijui M-Shwari haifanyi, KCB haifanyi. Eh, watu wanapigwa tu mabare huku. Kwa hivyo tunawaelewa. Walikuwa wanacheza na wasiwasi. They are going through a lot. Everything at home is not okay. Ni mbaya. Baradhuli.
Kama Senegal ni wakali, si wangepiga Brazil basi tuone. Eh? Wanapora tu sisi ni wanyonge ndio wanajaribu kutunini? Kutupiga hapa. Kama ni wakali si wangepiga Brazil tuone hii Senegal.
Wanafanya Uganda na Tanzania wanafurahia. Uganda sasa wanafikiria hata nini, Ocean sasa imekuwa yao kabisa juu tumepigwa na Senegal. Hiyo ndio wanafikiria sasa. Eh? Kama nyinyi ni wakali si mngepiga Brazil basi. Kama mlishindwa kupiga Brazil na sasa mnajifanya ati nane yote ulikuwa mnataka ni record gani mlikuwa mnataka ku break? Hao watu walikuwa wanataka ku break.
Kwani umalize game Ya Kenya na Senegal.
Game gani? Kenya imeshinda ngapi?
Ah, imepigwa 8-0.
Bao ngapi?
8-0.
8-0.
Eh.
Kenya walikuwa less.
Hapana, walikuwa 11.
Walikuwa 11.
Eh.
Senegal walikuwa 22.
Hapana, walikuwa 11.
Walikuwa 11.
Eh.
Na first half Kenya ilipigwa ngapi?
Ilipigwa 6-0.
Ah, si nimejua makosa ni ya nani?
Ilikuwa ya nani?
Makosa si ni ya Kenya, mbona wairudi second half? Si watu walijitakia. Si wangeenda na hizo bao sita waende home. Sasa mbona wakarudi second half? Ah, mimi hata hapo hakuna mtu wa kulaumu. Mtu wa kulaumu ni Kenya. Mbona mkarudi second half? Mlikuwa mnarudi second half kufanya nini? Mungeenda tu na hizo sasa, ona aibu yenye mnatuletea. Bao 8. Kwani hamko serious? Ai.
Ufupi.
Umeonaje hiyo first half?
Haionekani bwana. In my whole lifetime as a sports lover, not just a football fan, I have never seen my country being humiliated in such a way.
Yes. Yes. Such a manner.
I don't understand what is happening on the pitch.
Yeah.
I don't even know whether those people are footballers. I am even starting to doubt my people's capability to play football because of one game.
Yeah.
Yani tunafundishwa mpira ni kama hatujaicheza ball. Yani we've never played football.
Yes.
It is so painful. It is just too painful.
Pole sana.
Ulibeba jacket?
Uko na jacket?
That's the first half.
Yes. No, the another painful part.
The result is not yet, yani it is not hatujui kama ni double figures inakuja.
Haijafika kwa IEBC.
Yeah.
Haijafika kwa IEBC.
These are some of the things here. You're supposed to just say, okay, we have lost the game, we're not playing the second half. For the sake of the flag.
Yeah. We throw in the white flag.
Sasa ni flag sasa.
Eh.
Wasirudi.
Ai. Unaweza haribu jina.
Wataenda kupigwa 10.
Unaweza pigwa 15.
Yes.
Bwana Sadio Mane, enough is enough. Bwana Sadio Mane, enough is enough. Nicholas Jackson and the entire Senegal team, enough is enough. Mabao ngapi wanataka kutufunga? Kwani wanataka kutufunga mabao ngapi? So walikuwa tuweka 3-0 in 13 minutes. Sasa mbona wanaweka 6 6 6-0 na hata hujafika hata bwana dakika ya 40? Hapana bwana, enough is enough. Sadio Mane na hao maplayer wengine wa Senegal, enough is enough bwana. Hatukuwa tunajua mtu ambaye anafaa ikiwa hii hasira ni sisi tufaa kuwekea Tanzania. You Tanzania football team wanatutakanga kwa games friendly. Sijui nani peleka hii friendly in fact huko. Sijui nani peleka tu wa Kenya bana, wapande wasirudi second half. Wasirudi second half, hii hivi imetosha. Hii hasira tuweke Tanzania. Unajua watu wa Tanzania wanadhani kurahisi, kurahisi. Huyo ni Sadio Mane na Nicholas Jackson na Kalidou Koulibaly. Pia wako pale ndani hiyo. Hey, lakini nani lomba hii friendly ya Senegal? Hey, yani 6 kudingi.
Senegal na wao wanakuanga na show off, lazima wangepiga Kenya hizo mabao zote. Kama wangekuwa wanoma, si wangetupiga 10 basi. Kama walikuwa wanoma, kama Senegal walikuwa wanoma wangetupiga 10. Wapite ile ya Portugal yenye Portugal ilipiga Armenia. Wangepiga 10 kama wangekuwa wanoma. Jackson hata hana adabu, anakuja anapiga tu country yangu, anapiga country yangu venye anataka. Wakiwa na Mane. Lakini Kenya huwa mna train. Siko ubaya, lakini huwa mna train. Ama mlikuwa zoezi? Juu hii ni aibu. Tutaambia majirani aje tumepigwa 8. Hata kamoja akakutoa machozi hakuna. Hii ni mambo gani? Okay, tuseme Kenya mlikuwa mmequalify. Mlikuwa mmequalify kwenda kucheza hiyo World Cup. Mngecheza hivi? Mngecheza hivi mkipatana na Messi ama na Ronaldo? Mngecheza hivyo? Tuache jokes lakini hata Senegal hata wao wana show off. Na kuanga na show off sana.
Hapana bwana. Yaani bwana Harambee Stars mnafanya Nicholas Jackson anashine hiyo design. Eh? Kenya tunapigwa na Senegal bwana bao 3 in 13 minutes. Bao 3 in 13 minutes jamani. Hapana bwana, hiyo defense iangaliwe. Hii ni ile defense ya Beni. Eh? Omija na Sele Sele nini mbaya jamani? Nini mbaya hapo nyuma? Bwire pia, Bwire acha kupura. Bwire anapura sana. Eh? Akipura sana ile timu inachukua tunaweka mabao. Anyway, wa Kenya players jamani, isifike tano. Isifike tano, imekaa mbaya kama Nicholas Jackson anataka kupiga trick. Nicholas Jackson anataka kupiga trick jamani. Eh? Goalkeeper ya Bwire. Mimi na goalkeeper. Jamani, Kenya wana kwa wapi? Kenya wana rudishe kwa kikosi.
Kenya wanarudisha kwa kikosi bwana. Yaani mpira inapurwa nyuma hata ichezwi. Anyway, wacha tuangalie itaisha aje. But 3 goals in 13 minutes. Eh? Hapana bwana.
Ref, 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 maliza hii game. Yaani ni half time na Kenya tuko 6-0 down. Senegal wanatuonyesha mambo hapo Taki, lakini vile wako huko, tungekuwa Kasarani tungepiga watu 10. Yaani hii Kenya ndio tulikuwa tunataka kupeleka World Cup. Tungepewa na England ama Brazil. 45 minutes hizo zingine tuwekewe Moshiri, Ogam na Andrine Kibet, tuone kama tutakomboa.
Bwana, hiyo Senegal wangekuwa wanaume wangefika 10. Wangekuwa wanaume wangefika 10, 11, 12, 13, 14, 15, eh? Sasa bwana wanafanya watu wa Tanzania bwana hata wajui waseme nini. Juu watu wa Tanzania walikuwa nadhani itafika 10 iendelee ifike 15. Hatuwezi kubali double digit. Sisi kama team Kenya, hiyo kwanza tulikuwa tunatoa kujua madui wa East Africa. Bwana, hiyo friendly ya Tanzania iletwe mapema. Hiyo friendly ya Tanzania iletwe mapema, ipelekwe kwa makwapa huko, kama wataki ipelekwe huko, wailete hapa Kasarani Stadium. Bwana wa East Africa hapa, matizi mmetuzoea vibaya sana, eh? Nyinyi hata mnaweza kuomba friendly wapatiwe na mani. Maana hawezi patia matimu hivi friendly. Hata sana kwa unajua wanafanya mazoezi ya World Cup. Sisi pia tunafanya mazoezi ya AFCON 2027. Itakaa mbaya, itakaa mbaya. Timu za East Africa zichanganye timu moja basi.
Sisi kama Wakenya, kama ni Senegal hata kama ni friendly tunaenda kuwararua.
Kenya inaenda kupata na Senegal.
Yes.
The same same international friendlies.
Yes.
Senegal isha qualify for the FIFA 26 FIFA World Cup, sio?
Yes.
Sisi hatuja qualify.
Yes.
Hii game unadhani itakuwaje?
Sisi kama Wakenya, kama ni Senegal hata kama ni friendly tunaenda kuwararua. Juu sasa ni Senegal, tunataka tuonyeshe dunia mzima kwa hii Senegal kufika kule World Cup ilikuwa ni mafluki. Sasa tunataka tuwapige, tukishawapiga hiyo sport yao ya World Cup tupewe sisi.
Senegal iko na Mane, Sadio Mane.
Hizo ni majina bana.
Iko na Gana Gueye.
Sisi pia tuko na Austin Odhiambo.
Na mko na Ryan Ogam.
Tuko na Ryan Ogam. Tuko na Mondi. Brian Omondi mwenyewe.
Goalkeeper wetu pale.
Sasa sisi tunataka kupiga hiyo Senegal. Tunaomba FIFA kama inawezekana.
Yes.
Tupige Senegal, hiyo sport ya Senegal tupewe. Tupewe hiyo ya FIFA, tupewe tuende tucheze World Cup.
Kwa hii friendly tupige Senegal sisi kama Wakenya.
Yeah. Ya, alafu Senegal wabaki, si ndio tuende.
Kwa hiyo sport ya World Cup.
Yeah, juu sasa unajua Equatorial Guinea haija qualify World Cup. Why mbona tupige watu wako World Cup?
Naona uko na akili mzee baba.
Mbona tupige watu wako World Cup? Sisi tunataka kupiga watu wako World Cup. Ndio tuende. Senegal ikifika ama hata tusipoenda World Cup.
Yes.
Tukipiga Senegal sahi. Senegal ikifika quarter final.
Yes.
Kenya imefika quarter final. Unaona kama Morocco? Si tuliwapiga CHAN? Morocco walifika quarter final ama semi final?
Quarter finals.
Walifika quarter final. So Kenya ilitolewa semi final.
Morocco mpaka wakaibeba.
Okay, so unaona Morocco. Morocco zilipiga Portugal. So Kenya can beat Portugal more comfortably. Morocco ilipiga timu gani? Hata kama Morocco sasa Morocco ilipiga France. Kenya can beat France comfortably.
Timu yote Morocco inapiga, sisi tunaweza piga.
Tunaweza piga vibaya. Morocco ilipiga Tanzania, si ndio?
Si ndio?
We can beat Tanzania very badly.
Tanzania tunapiganga daily. Hata hiyo hawajai tupiga.
In fact nimefanya makosa kwa
makosa kubwa sana. Unawahitaji. Mbona unawataja na hata hawawezi tupiga?
Hawawezi tupiga. Au in fact tukicheza na Tanzania sasa hii. Tucheze kama tumefungwa macho. Tucheze hivi.
Sio mdomo kama Victor Gyökeres.
Hivi macho. Tucheze kama tumefungwa macho. Tanzania tunaweza wapiga hata kama tumefunga macho hivi. Tunaweza wapiga.
Okay.
Yeah.
Sasa
Nankulia moto, nankulia moto, nankulia moto, hey, nankulia moto. Nanaonyesha meno, mgeuka unanumia meno, kwani una maneno, unajua na namba za ngeno. Ha, mimi na mamchoro za kupata do na sio kushika uboho na kushika uboho, hatuogopi ngoringo, leta noma niko on.